Fainali ya jana ilikuwa nzuri sana, lakini pia ilikuwa inavutia hasa kwa utekelezaji wa majukumu kwa usahihi kwa upande wa timu zote mbili, tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia tukiangalia kwa upande wa Azam FC. Nafikiri kwa asilimia kubwa Azam walipata kuweza kuikamata mechi kuanzia kwenye dakika ya kwanza mpaka kwenye dakika 30. Tuseme in short, kwenye kipindi cha kwanza Azam alinufaika sana na umiliki wa mechi, lakini hakunufaika na uhatari kwenye eneo la mwisho la kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu walikuwa wanapambana, lakini pia walikuwa wanaweka shinikizo kwenye mpira, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja, wakati ambapo Azam hawapo na mpira na wakati ambapo wapo na mpira pia walijitahidi kwenda na kasi, hasa kuoperate mashambulizi kupitia kwenye eneo lao la pembeni ambako kulikuwa na mchezaji wao Sop ambaye kwa asilimia kubwa alikuwa ameongeza kasi sana kuelekea kwenye eneo la mwisho. Dribbling la mtu kama Kipre Junior ziliweka uwiano mzuri na kuifanya timu kuwa na nguvu sana inapoenda kwenye eneo la mwisho, lakini kilichoshindikana nafikiri ni uwezo wa kwenda kutengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho. Hawakupata wasaa mzuri sana wa kunufaika na utawala wao wa mechi. Nafikiri kwa kitu kingine nadhani ni uimara pia wale center wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, tunamzungumza Jobu pamoja na Baka ambao waliziba sana ukuta, hawakuweza kuacha nafasi kwa asilimia kubwa kwa upande wa Azam kuweza kupiga pasi mpenyezo au kuweza kufanya creativity yoyote, na hawakupewa muda mwingi wa kuweza kufanya maamuzi pindi ambapo wanakuwa na mpira. Nafikiri kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu sana, lakini wakati huo ambao Azam walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa, wao ndio walikuwa kwenye uhatari zaidi, kwa sababu Yanga walikuwa wanaoperate mashambulizi kupitia upande wa kulia ambako kwa fullback wao, lakini pia walikuwa wanapiga wanafanya ile switch play tunaita kuhamisha mpira kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto, ambako mara nyingi ulikuwa unamkuta Pacome au Joyce Lomalisa, inategemeana na nyakati. Wakati huo kama Joyce Lomalisa atakuwa bado yuko nyuma, basi Pacome alikuwa anaenda wide zaidi. Kama wakioverlap wote, basi mmoja alikuwa na kati na anaingia ndani, kitu ambacho kiliwapa unufaika mkubwa sana, kwa sababu wachezaji wengi wa Azam walikuwa wanahamishwa, kuna kitu tunaitwa position, walikuwa wanahamishwa kutoka kwenye nafasi zao na kuweza kufocus zaidi kule ambako Young Africans walikuwa wanaoperate mashambulizi, kwa maana kupitia upande wao wa kulia. Lakini mambo yalikuja kuwa magumu zaidi kwa Azam FC kipindi cha pili, ambapo kulikuwa na tofauti kwa asilimia kubwa, hasa kuanzia kwenye umiliki wa mpira lakini pia uhatari. Yanga walikuwa na uhatari sana kwenye kipindi cha pili na walioperate mashambulizi kupitia kwenye fullback zao kwa maana pembeni, lakini pia na mawinga wao, ile rotation ya wachezaji Pacome, Aziz Ki na Maxi kwenye eneo la juu liliwapa shida sana kwa upande wa Azam FC, kitu ambacho kilikuwa kinawafikirisha sana hasa wakati ambapo hawana mpira. Ni mechi ambayo kwa asilimia kubwa hakuna mtu ambaye tuseme aliacha wazi sana kwenye kipindi cha pili. Azam walirudi na kuweza kuweka mikakati mizuri ya kuweza kudhibiti ile pressure ambayo Yanga walikuwa wana pressurize kwenye kipindi cha pili, lakini pia walikuwa na mabeki ambao ni shupavu sana, kwa maana masentafu wao walifanya kazi kubwa sana Yesen Fuente, lakini pia kwa upande wa Yannick Bangala Litombo ambaye alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Yanga wanakuwa na wakati mgumu kuweza kutoa adhabu. Lakini hasa hasa congratulations nafikiri kwa golikipa Mohamed wa kikosi cha Azam FC, alifanya saves nyingi sana ambazo naweza nikasema zilisaidia kuweza kuwaweka Azam mchezoni, vinginevyo inawezekana Azam angepata adhabu kuanzia kwenye kipindi cha kwanza, lakini uimara wake uliweza kuwaweka Azam mchezoni. Azam kipindi cha pili walikosa sana majibu sahihi, hasa namna ya kuweza kuishambulia ngome ya Yanga. Walitengeneza nafasi zaidi zaidi, walitegemea kupita kwenye flanks kutokana na kasi ya mawinga wao. Tunazungumza watu kama kina Kipre Junior ambao wana uwezo mzuri wa kuweza kuoperate, lakini dribbling zao nafikiri zilikuwa sahihi sana kuelekea kwenye eneo la mwisho, kitu ambacho kiliwafikirisha sana mabeki wa kikosi cha Dar es Salaam Africa na kiliwapa wakati mgumu sana, lakini Azam walishindwa kunufaika pia kutokana na kukosa kutengeneza nafasi kwa asilimia kubwa kwenye eneo hilo. Lakini yote kwa yote ni mechi ambayo mwisho wa siku wakalazimika kwenda kwenye extra time. Extra time bado Yanga walikuwa na dominance nzuri kwenye mechi, hawakuweza kuimaliza mechi kwenye dakika 90, nafikiri kutokana na uimara pia wa safu ya ulinzi ya kikosi cha Azam FC, na hatimaye tukaona mikwaju ya penalty inaenda kupigwa. Kwenye mikwaju ya penalty mara nyingi kunakuwa hakuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, kwa sababu bahati inakuwa sehemu ya ushindi pia, lakini pia utulivu siku hiyo inategemea na saikolojia ya wachezaji ikoje na mwalimu kafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnaenda kupiga penalty.
Azam inawezekana saikolojia yao ilikuwa vizuri sana kwenye kipindi ambapo walianza kupiga penalti, kwa sababu wao ndo walianza kunufaika na Yanga wao walianza kwa kukosa. Tungetegemea kuona wanazidi kuishi kwenye ile rhythm, lakini kwa bahati nzuri au mbaya pia kwa upande wao hawakuweza kufanikiwa kuishi na pressure ambayo ishaanza kuingia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, na tukaona Yanga wao wakaanza kuingia mchezoni, kwa maana kwenye mchezo wa penalti mara baada ya Pacome kuweza kufunga penalti ya kwanza na wao kwanza Azam kuanza kukosa penalti, kitu ambacho kwa asilimia kubwa kilikuwa kimewarudisha Yanga mchezoni na kuwafanya waendelee kuwa na matumaini na usahihi zaidi kwenye kutekeleza majukumu ya penalti, na mwisho siku tukaona wao ndo wanufaika. Kwa ni mechi ambayo ilikuwa nzuri. Nafikiri next season Azam wanapaswa kuweza kuboresha tu kwenye eneo la ushambuliaji. Hawana striker ambaye anaweka shinikizo, hasa wakati ambapo wasipokuwa na mpira. Wakiwa na mpira wanakuwa na uhatari mkubwa, lakini wasipokuwa na mpira wanakosa mtu wa kuweza kuwafanya mabeki wa timu pinzani wa keep busy na kuweza kuwazuia kuto kutekeleza majukumu kwa ufasaha zaidi, kwa sababu hawakuwa wakiweka pressure kubwa sana. Lakini pia nafikiri kwenye issue ya kukaba kuna watu ambao pia sio wazuri sana kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ni wazuri sana wakiwa na mpira, lakini wakipoteza mpira watu kama kina Kipre Junior hawasaidii kwa asilimia kubwa, kama ambavyo soka la kisasa linadai kwamba mshambuliaji wa kwanza ni yule ambaye anashambulia, kwa maana beki wa kwanza ni mshambuliaji. Sasa Azam hawana beki mshambuliaji kutokana na watu ambao wanacheza kwenye lile eneo. Wakipokonywa mpira beki ni kwenye eneo la kiungo, lakini pia kwenye eneo la backline. Ndio maana ukaona mzigo mzito sana mabeki wanakutana nao na viungo wao. Lakini nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa superb sana, ilikuwa ina hadhi ya kuitwa fainali.